Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu aweza kufika salama salimini kwa wachezaji wote. Nashukuru benchi la ufundi kufika salama salimini hapa. Mazoezi ya leo tumeanza kama mnavyoona hivi, session nzuri na tumeanza kufanya mazoezi vizuri kwa wachezaji wote kwa morali hali ya juu. Basi na imani kesho tutaenda kwa mazoezi tujiandae na mchezo unaofuata. Kwa wachezaji wote nadhani wapo vizuri mpaka sasa hivi, ambao wenzetu tunaona majeruhi, wanaona wana recover nao kidogo kidogo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tunaona vizuri na tufanya mazoezi. Na kwa sisi kama wachezaji hali ya hewa ni nzuri, sio hali ya hewa mbaya, na hali ya hewa ni nzuri tu, haiwezi kutuchanganya, na imani tukijiandaa vizuri tunaweza kubadilisha matokeo hapa hapa. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunaombea mashabiki wetu wanaosafiri kutoka mbali mrefu kutoka Tanzania na kuja South Africa. Tunaombea Mungu kila siku usiku na mchana ili waweze kufika salama salimini, waweze kutusupport hapa South Africa kwa hali na mali, na sisi wenyewe tuweze kujitolea kwa 100%. Basi na imani lengo letu ni moja, kuja kupata ushindi. Basi Mwenyezi Mungu atatujalia na nia yetu, tuseme alhamdulillah.
Ndio, hayo ni mazoezi ya wananchi wakiwa Afrika Kusini bwana. Umepata kuona morali iko juu kweli kweli. Kapteni Beka Bakari Nondo Mwamnyeto amepata kuzungumza mengi na mazito kweli kweli. Kubwa zaidi anasema na kusisitiza kwamba wanawaombea mashabiki wafike salama kwa sapoti, lakini hawatawaangusha. Wajiandae kwenda kushangilia bwana, na wamesafiri kwa ajili ya kwenda kuipa sapoti timu yao. Lakini kabla sijazungumza na mwenzangu aliyeko studio bwana Yusuf Katalambula, wacha nikueleze tu ya kwamba tunapewa nguvu kubwa kweli kweli na kampuni bora ya Tan Nice. Ni kampuni inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, inapatikana Ubungo Hostel, ndipo ambapo kiwanda chake kinapatikana hapo. Zinatengenezwa pool table nzuri kwa bei rahisi, usafiri pia ni kwa gharama nafuu. Popote pale ulipoagiza bwana, kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini, chagua mojawapo kati ya hizo ili uweze kuagiza pool table yako na mambo yawe vizuri kweli kweli kwenye biashara yako, padamshi na panoge vilivyo, ili wateja waendelee kuenjoy. Yusuf Katalambula, Kapteni Beka, umepata kumsikia vizuri?
Naam. Captain Mwamnyeto.
Ndio bwana, kapteni amezungumza na kapteni amemaliza kuzungumza na amezungumza vizuri kweli kweli. Ukitazama morali ya wachezaji imekuwa kubwa kweli kweli.
Of course.
Wachezaji wanafanya mazoezi kwa kujiamini mno, na wachezaji wanahisi kama vile wao hawana cha kupoteza, wanaingia kwenye mchezo kwenda kusaka matokeo ya kuwasogeza wao nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah. Nusu finali.
Tuanzie hapo, lakini tutazame nini hasa ambacho kinafanya Yanga wazungumzwe sana kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye vingi ambavyo amevizungumza ni pia kuhusiana na maandalizi yao tangu walivyofika na mazoezi ambavyo wanafanya, na uzuri zaidi katika wale wachezaji tumeona baadhi ya wachezaji ambao watu walikuwa na wasiwasi nao ambao hawakucheza mchezo wa kwanza, kina Khalid Aucho, nao walikuwepo katika mazoezi.
Yeah.
Ameongea kwa kujiamini na kusema kwamba hawatowaangusha mashabiki wao, kwa maana kama mchezaji ameiona morali, na pia msimu uliopita walienda kucheza fainali ya CAF Confederation Cup.
Yeah, very sure. Yes.
Kwa hiyo ni moment ambazo vile vile pia zinafanana. Walienda South Africa akacheza dhidi ya Marumo Gallants. Kwa hiyo pengine labda kuna vitu ambavyo vinafanana ameviona, hiyo inawafanya wao ama inawajenga wao kujiamini na kuona wanaweza kafanya lolote siku ya Ijumaa.
Yeah.
Pia hajasahau kuwaombea heri mashabiki wao ambao wapo njiani wanaelekea huko South Africa, wafike salama na waweze kwenda kuangalia burudani ambayo itapatikana siku ya Ijumaa.
Yes. Ndio. Hali ikoje? Nadhani asubuhi nilikuwa nawasiliana na watu wa South Africa kuhusiana na kikosi cha Yanga mazoezi, hali labda mitaa inazungumzwa vipi?
Yeah. Sahihi.
Si vibaya sana Bwana Yusuf Katalambula kama unashare na sisi watu wa Data Sports hapa kutazama namna gani ambavyo morali imekuwa kubwa na Yanga wako na hali gani kwa mujibu wa vyanzo na waandishi mbalimbali walioko huko nchini South Africa.
Okay. Miongoni mwa watu ambao niliwasiliana nao ambao wameshafika South Africa ni pamoja na mama fulani anaitwa Mama Manji, huyu maarufu sana kwa kuuza jezi za club za Young Africans.
Yeah. Yeah.
Ya, kubwa zaidi ambalo ameniambia kwamba mashabiki wasiwe na wasiwasi kwa sababu kule Young Africans inazungumzwa sana, kwa maana sio kama timu ambayo imeenda wageni. Yani kama unavyoona Mamelodi akicheza na SuperSport ya kule, wakicheza na timu hizi za kawaida Cape Town City, vile ambavyo inazungumzwa na Young Africans kule inazungumzwa. Kwa hiyo kama ukienda ukiwa mgeni unaweza kuona kama Young Africans ni wenyeji kule, kumbe ni wageni. Kwa hiyo amesema tu aondoe hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans Kule wapo salama kabisa, lakini pia cha kushangaza pia hata mauzo yake ya jezi pia yameenda vizuri, kwa maana watu wananunua sana jezi kule walipo.
Okay.
Kwa hiyo morali ipo kubwa, mashabiki wengi wamejitokeza, na uzuri zaidi taifa la South Africa kuna asilimia kadhaa ya watu ambao wametoka kwetu Tanzania hapo kule, kwa maana pia wamekutana na Watanzania wengine.
Yeah.
Hawa Tanzania 48 ambao wanasafirishwa kwenda kule, lakini kuna wengine ambao wanaenda kwa pesa zao, lakini pia kule kuna Watanzania wengine. Kwa hiyo so far wanaweza kaona uwanja ukiwa na mashabiki wengi kidogo ambao wataisapoti Young Africans ambao wanatoka nchini Tanzania.
Ndio, Mama Manji ni miongoni mwa watu ambao wamesafiri na Yusuf Katalambula alifanya naye mawasiliano kujua hali ikoje huko, na yeye alisafiri na jezi, lakini pia mwandishi mwenzetu Juma Hayo alikuwepo akionyesha mandhari ya alivyo jezi zinavyonunuliwa kama njugu, wananchi wamepokelewa vizuri na akiwa anasifia kweli kweli mwitikio wa watu kwenda kuisupport klabu hiyo ya Yanga. Tuungane naye mwandishi mkongwe kweli kweli Juma Hayo kutoka Afrika Kusini, na yeye tuone nini hasa ambacho ametuandalia juu ya jezi kununuliwa na mashabiki wa klabu ya Yanga wanavyosupport timu yao kwa kununua jezi ili kuiunga mkono siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki.
Jezi na Skudu. Skudu, say hi.
Mambo.
Mambo mzima. What is new in South Africa?
What is
New, anything new in South Africa? Wewe ni mwenyeji South Africa, mwambie basi.
We have
Mwambie
What is new?
Eh.
A new piano dance.
Ah. Jezi shilingi ngapi?
Jezi hizi zinauzwa 350.
Ndio nini?
Rand.
La, sema 300.
Rand 350. Hii hapa nauza 550 rand.
Ah.
Yeah.
Na hii nyingine?
Hii za
Ah. Okay. Bwana, hawa watu wote wamekuja kununua jezi za Yanga, wote hao unawaona wako kule wameshanunua, wametokea Malawi. Hawa ni wa Malawi, wameshanunua jezi za Yanga. Unaona, watu kutoka nchini Malawi wamenunua jezi nzuri kabisa, jezi hapa randi 350.
Ndio, ni mwandishi mwenzetu wa habari za michezo na burudani huyo Juma Ayo. Umepata pia kusikia mengi na mazuri kweli kweli, utani kidogo, lakini uhalisia umepata kuona namna ambavyo Yanga wanauza jezi na walisafiri bwana na jezi nyingi kumbe kuelekea nazo huko kwa ajili ya mashabiki ambao wanapatikana huko. Yusuf Katalambula, labda cha kuongezea kabla tujaondoka hapa.
Cha kuongezea, kama Bakari Nondo Mwamnyeto anawaombea dua mashabiki wa klabu Young Africans ambao wapo njiani wanaenda kule, basi mashabiki pia na wanachama ambao wapo nchini Tanzania nao wajibu nao kwa kuwaombea wachezaji wao waweze kufanya vizuri siku ya Ijumaa waweze kupata ushindi. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi wachezaji waendelee na maandalizi, kocha aendelee kutengeneza mbinu zake, lakini waliobaki pia waendelee kufanya sala, dua, maombi, tunaweza Young Africans akafanya makubwa siku ya Ijumaa.
Ndio, dua, sala na maombi ndicho kitu ambacho kinahitajika kwa Young Africans ili iweze kufanya vyema, maana kiongozi yoyote wa Yanga ukimgusa na kuambia una nafasi kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo dua yako ni muhimu kweli kweli ili Yanga iweze kupata matokeo, maana Yanga ikishinda pia Tanzania imeshinda. Nyakati zote ulikuwa nasi, naitwa Nicholas John pamoja naye Yusuf Katalambula. Nikwambie tu ya kwamba ukiona mwenye zamu ya kununua umeme amerudi na mshumaa, jiandae kusaikolojia. Kwa